E bwana, mambo vipi? Nikwambie tu usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification baada ya kengele kuja. Yeah, as you know, tunajua kwamba msanii Harmonize ni msanii anayetrend kwa sasa na anafanya makubwa kwa muda huu, na tunajua saizi ni period kama anavyosemaga Harmonize, hii ni period yake, ni kwamba ni muda wake wa kuachia madude na kufumua madude. Ikumbukwe tu Harmonize ana hit song ambayo aliachia wiki moja iliyopita ya Jeshi. Tunajua Konde Boy Mjeshi ni kati ya hit song ambazo zimesumbua sana Tanzania na Afrika Mashariki. Jeshi ni ngoma ambayo ina mauzo mazuri, video kali ambayo imedirectiwa na director mkubwa Tanzania, director Hans Kana. Na nikujuze kitu kimoja ambacho ulikuwa hujui siku zote kwamba director Hans Kana ndo amemtoa director Kenny wa Wasafi. Kaa nayo hapo kwamba Kenny ametokea kwenye mikono ya Hans Kana. Yeah. Na nataka nikwambie tu kwamba Harmonize kwenye wiki yake hii ambayo anatrend na anafanya makubwa ni kwa sababu ya msanii Diamond Platnumz alimwanzishia, alimwekea msingi mzuri na yeye amekuja kufanya mtelezo. Ikumbukwe wiki iliyopita ilikuwa wiki ya wababe, wiki ya wanasimba wa Msimbazi ambao walitikisa wiki yao, lakini wiki ya Yanga imezidi kuwa ya moto sana baada ya Konde Boy Mjeshi na Yanga kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye game ya burudani ya Bongo Flava na Tanzania nzima. Na as you know, tunajua tasnia ya Bongo Flava imejaa mambo mengi, imejaa uhasama mwingi, imejaa chuki na imejaa vitu vingi. Tunajua Diamond Platnumz ni msanii ambaye hajatoa hit song mwaka huu toka alivyoachia mwezi wa pili ngoma yake ya Jeje Gele na ngoma nyingine ambayo amemshirikisha jamaa King 9 ambayo inaitwa Kachiri, ndo ngoma ambazo ameachia kwa mwaka huu. Unakuja kuona Diamond Platnumz anamwachia Harmonize gap fulani, na hilo gap lina maana as you know, kwa sababu Diamond Platnumz sio mpumbavu, ana malengo makubwa na tunaelewa kabisa anavyoongeaga kwamba ana malengo ya kufanya game ya Bongo Flava ifike viral na ifike mbali ili watu wengine watutambue. Usisahau kutopisha comment yako sehemu ya comment section baada ya kengele kubwa. Dharau ambayo anataka ifanye Harmonize leo ni ambayo Diamond Platnumz atashangaa siku zote. Harmonize anataka aingie kwenye sound check na helicopter, huku Diamond Platnumz wiki iliyopita aliingia na helicopter kwenye tamasha la Simba. Yeye sasa anaibadilisha inakuwa anaingia kwenye zoezi na helicopter, kwamba hamna mashabiki, hamna kitu chochote, ila yeye anaingia nayo, yani kinyamwezi kibabe. Harmonize anakuja kuja juu sana. Diamond Platnumz inabidi ajifikirie sana, akae chini, atunge mashairi mazuri.